Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, ndugu zangu wasikilizaji, wapenzi wa kipindi hiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sina budi kukaribisheni.
Wa alaykum assalam
Kwanza nitataka samahani kwa kuwa tumechelewa kidogo. Ilikuwa ni baadhi ya vitu vilivyokuwa vimetokea kidogo kwenye mitambo. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake na wale watu wote ambao kwamba walioupata mwendo wake na mafunzo yake hadi siku hiyo ya mwisho. Sintapenda kupoteza muda huu, ila nitazitoa shukrani kwenu nyote ambao kwamba
hiyo iache.
Sintopenda kupoteza muda huu, ila nitatoa shukrani za dhati kwenu nyote ambao kwamba mnaupata kipindi hiki. Ni mengi tunayojifunza kuhusikana na dini yetu adhim kutoka kwenu hasa. Pili, kwa niaba ya waandalizi wa kipindi hiki nitatoa shukrani za dhati kwa ndugu yangu shekha wetu wa leo ambaye si mwingine ni ndugu Sheikh Misigaro Abubakar kwa kuwa mwepesi kuitika wito wetu, na vile vile kwa jambo lingine wa ila ni kutaka kujifunza mawili matatu miongoni mwa yale ambayo kwamba ametuandalia miongoni katika mada ya amana. Hatuna malipo yoyote ya kumlipa shekhe wetu wa leo isipokuwa tutazidi kuinua mikono yetu kwake Allah ili amrahisishie katika kazi yake hii ambayo kwamba ndiyo kazi yake ya kila siku, nayo ni kazi ya dawa, inavyo vipingamizi vingi kulingana na jamii za watu. Tutamuomba Allah amrahisishie, amin amin. Kwa wale ambao kwamba wasiomfahamu Abubakar ni mtu gani, yeye ni mkazi wa Burundi, amezaliwa hapo na amejifunza dini, amepata elimu yake ya dini hapo Burundi, akasomea madrasa ya Kinama, vile vile akajielekeza Kadiria. Baada ya hapo alikwenda kwenye masomo ya Tahzib al-Islam yanapatikana katika mtaa wa Bwiza. Na baada ya hapo alikwenda katika masomo ya Markaz ambayo kwamba ndio chuo kikuu, ndio masomo ya sekondari ambayo yanapatikanika mjini Burundi. Alipomaliza hapo alijielekeza katika mji wa Madina na kukamilisha elimu yake huko katika kitengo cha sharia. Kwa kweli tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwekee wepesi kwa yale ambayo kwamba aliyotayarishia kwa siku hii ya leo. Na wale wasiomfahamu wanaweza wakatembelea tovuti yetu ya Kiswahili Halaqah kupata ziada kwa ili waweze kumfahamu zaidi. Kwa leo sina budi wa ila ningependa kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Abubakar Misigaro atufikishie yale ambayo kwamba aliyotayarishia. Fadhal Sheikh.
Ahmaduhu subhanahu.
Naam, karibu.
Shahadatan tunji qailaha minan nar. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Salla al-ilahu wa man yahuffu bi arshihi wat-tayyibun ala al-mubarak ahmadu. Wa hal adalat yawman raziyatu hadiki raziyata yawmin mata fihi Muhammadu. Ana haki ya kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafanani na yoyote katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika Allah, na msifu na mtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake, ukubwa wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubia kwake mara nyingine, ni mmoja, hana msaidizi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadi ni mja wa Mungu, kadhalika mtume wake. Amani na salama zimiminikie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Hakuna aliyopotezwa ndani ya ulimwengu, hakuna umma uliothubutu kumpoteza binadamu yoyote katika ulimwengu bora dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna utagusi umma wa Kiislamu kama msiba wa siku aliyofariki Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, tadarrau biha shiddatan wa rakaa, saraa wa darraa, wa'muru biha awqatakum sabahan wa masaa. Mwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jalieni kumwokopa Mwenyezi Mungu ndiyo ngao itayokuziwieni kuingia katika moto wa Jahannam. Mwokopeni Mwenyezi Mungu mna faraja, mwokopeni Mwenyezi Mungu mna uzito, mwokopeni Mwenyezi Mungu kwani kumwokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ufunguo pekee utakufikisheni katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuhusieni Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Amesema Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na kadhalika na Manaswara, tuliwahusia kuniokopa mimi Mola wao, na nyie Waislamu na kuhusieni kuniokopa mimi ambaye niliyekuumbeni. Ndugu zangu Waislamu, al-amanatu sifatun min sifati al-hamida wa khullatun min al-khilal al-karima, fahiya wajibu al-muwazzaf wa ra'su mali tajir wa sababu shuhrati as-sani' wa miftahu as-sa'adati wa taqaddumi bi'idhnillah. Uaminifu ambayo ndiyo amana ni wajibu kwa kila binadamu, na kadhalika amana ndiyo siri ya kufaulu. Kadhalika maendeleo ya binadamu yako kwenye amana. Kadhalika sababu ya watu kutambulika katika kazi zao wawe na uaminifu. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwataka wote wawe waaminifu binadamu, na ilikuwa ni silaha pekee alianzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mundu fajri alislam, hapo mwanzo wa Uislamu aliichukua na kuitumia kama kuongoza Uislamu, uaminifu. Na ndiyo maana walimuita As-Sadiqul Amin, ni mkweli kadhalika na pia ni muaminifu. Alikuwa mwaminifu Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alionekana ya kuwa ni mmoja katika wale ambao walipendwa na makafiri kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hajawaita katika Uislamu, hajawalingania katika kalimatu tauhidi. Alipopata utume kwa miaka 40, ilionekana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama apigwe vita, lakini hata pamoja na hivyo laqabuhu bil amin, walibaki wakimwita amini, mwenye uaminifu, mwenye amana. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama in umira bil hijra hatta istakhlafa ibn ammihi Ali radiyallahu anhu liyarudda tilka al-amanat wal huquq. Ghafla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aondoke yende Madina ili ajipange aweze kuandaa jinsi atawafikishia watu Uislamu na apate kabilia kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana amana za watu au dau indahu amwala, waliokeza kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mapesa zao, waliokeza kwake madhahabu na mafidha, waliokeza kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mungu kamwamrisha sasa Japo wana ugomvi, japo wana matatizo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado wanawekeza, bado wanajalia akaunti yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari Mwenyezi Mungu anamwamrisha nenda Madina uweze kuandaa sasa dawa nzuri ambayo itawapata watu au utawafikishia watu wapate kusikia na upate wasaidizi wengine. Tayari Mwenyezi Mungu kamwamrisha Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Mtume anatazama na amana za watu, istakhlafa ibn ammihi Aliyan radhiyallahu anhu liyarudda tilka al-amanati wal huquq. Anamwamrisha, anamwacha ndugu yake kwa baba ambaye ni baba ambaye alimlea, ndugu wa baba yake Ali ibn Abi Talib, ndugu wa baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimzaa Ali. Ali ni kaka yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari Ali amebaki, malengo yake liyarudda tilka al-amanati wal huquq, arejeshe amana za watu, hata kama hawachangii dini, hata kama mila si moja, lakini anaamrishwa Ali ibn Abi Talib na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unabaki wewe Maka kwa malengo ya kurudisha zile amana kwa wenye nazo. Dhaharat al-amanatu khuluqa al-bariza fi al-jil al-awwal, Amana ilionekana, uaminifu, amana ilionekana ya kuwa ndiyo tabia bora, waianzie hapo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaiona ya kuwa ndiyo silaha ya kufikisha Uislamu, ndiyo silaha ya kuwavuta wasiokuwa Waislamu, wakawa wameitumia hiyo. Ikaonekana Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab yatasakka au yatasakka turukati al-Madina, anapita pita kule Madina usiku, fi lailin damis, usiku wenye giza, anapita kule Madina, anamsikia mwanamama tatlubu min ibnatiha an tad'a labana bilma'i libay'i, anamuomba mwanaye ambaye ni binti na kuomba, mwanangu, weka maji ndani ya maziwa ili asubuhi tuuze na faida iwe kubwa. Binti itadharat bi Umar radhiyallahu anhu, tayari binti anamwambia mimi sintofanya hilo jambo ya umma, mzazi wangu Amirul Mu'minin na kiongozi wa Uislamu atakapojua ya kuwa sisi tumechanga maji na maziwa, unahisi itakuwa vipi? Mama akamwambia wa aina Umaru, yuko wapi Umar, atajua vipi? Binti anamjibu mama yake, anamwambia illam yakun Umaru yarana farabbu Umar yarana, ikiwa ya kuwa Umar hatuoni, lakini Mungu wake ambaye alimuumba anatuona. Hii ni tabia njema, hii ni tabia ambayo walisifika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakawa wameiona ni moja katika vitu ambavyo vitaufikisha Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu, kwa wale ambao wana chuki, wale ambao hawaioni dini ya Uislamu kuwa ni dini bora. Kwa hiyo mtu kuwa na uaminifu na kupambika na hicho kivazi, unaweza kuwa ni mmoja katika sufara Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, mabalozi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alisifika na hicho kitendo. Alikwenda Maka siku moja, anaziwiliwa na watu wa Maka baada ya kuwa wamezagaza habari chafu dhidi yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ana malengo ya kupiga vita watu, ana malengo ya kuupiga msikiti wa Mwenyezi Mungu vita, hana nia ya kutuweka nafasi moja. Mtume akahisi hili ni tatizo, hawa ni watoto wadogo wanaambiwa watakuja kunijengea chuki bila sababu. Mtume akawa amejielekeza Maka kwenda kuitukuza ile nyumba Baitullahi al-Atiq, Masjidul Harami huko Maka. Alivyokwenda huko anaziwiwa na makafiri. Makafiri walivyomziwia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, watoto wanawauliza wazee, mbona mlizungumza kadha wa kadha, anapiga vita hii nyumba, mbona mlizungumza malengo yake si haya ya kuitukuza hii nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwaje leo mnamziwia amekuja kuitukuza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tayari wazee wakosa jibu, wanampa idhni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaingia Maka. Alivyoingia Maka, wanampa siku tatu za kukaa Maka. Alivyofika ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameshafanya manasiki zote za umra. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka hama an yadkhula al-Kaaba, anahitaji kuingia ya Al-Kaaba, anahitaji kuingia ndani ya Al-Kaaba ambayo ni fasi tukufu na ni fasi bora katika ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anauliza, jamani, nipeni ufunguo. Wanamwambia ufunguo na umiliki sadinul Kaabati yauma idh, ambaye anamiliki ufunguo ni Uthman ibn Abi Talha, ndiyo mlinzi wa Al-Kaaba. Si Muislamu huyu Uthman ibn Abi Talha, si Muislamu, ana chuki na Uislamu, ana vita na Uislamu, hautaki Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamuita Uthman ibn Abi Talha, Uthman, nipe ufunguo niweze kuingia ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, ndani ya Al-Kaaba, nimtukuze Mwenyezi Mungu, nimwabudu Allah, liarka fiha rak'atayn, nataka nimsujudie Mwenyezi Mungu sijida mbili, nisimame kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anijue, afahamu ya kuwa leo nimeingia ndani ya nyumba yake na nimemtukuza ndani ya nyumba yake, nipe ufunguo. Uthman ibn Abi Talha rafadha an yusallima al-mafatih, anakataa na anagoma kabisa kumpa ufunguo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamtazama, ishtata ghadaban, jambo kama hilo linaudhi, jambo kama hilo linamgusi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kidogo huzuni unamsibu. Anamtazama Uthman ibn Abi Talha, anamwambia ya Uthman, kaifa bika idha kana al-miftahu biyadi adauhu man asha. E Uthman, unasemaje siku huyo ufunguo nitakuwa na umiliki mimi, niwe namkabidhi yule ambaye ninayemtaka katika walimwengu. Uthman anamtazama Mtume, anatabasamu, tahakama bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, anamkebehi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Uthmani huyu alivyomkebehi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume anaondoka kafila rajian ila almadina, anaondoka anarudi Madina, anaondoka anarudi Madina. Wama hiya ila ayyam, siku zinakatika. Ulikuwa ni mwaka wa 6, mwaka wa 7 Mtume anakwenda Khaibar, mwaka wa 8 Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tarehe 20 anaingia Maka kuja kufungua mji mtukufu. Alihaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake, utarudi na huyu mji, wewe hutokuwa mkimbizi. La uqsimu bihadha albalad, na kuapia kwa kweli wewe ulitoka na simanzi na huzuni ya kuwa wanakutoa katika huyu mji, hutaki kutoka, na mimi nilikuhakikishia ni kweli na waapia huyu mji ni mzuri, ni bora na ni mji mtukufu. Wa anta hillun bihadha albalad, wewe sio refugee, wewe sio mkimbizi katika huyu mji, utarudi. Wa walidi wa ma walad, lakini tu ukumbuke kuwa nilimteza nguvu Adamu na wanaye, na wewe nitafikia nikuteze nguvu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Lakini matatizo ni sehemu ya maisha, ulitambue hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa siri ya kuwa wewe hutokuwa mkimbizi, utarudi katika huyu mji na nitakuteza nguvu kama nilivyomteza Adamu na wanaye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 8 anaingia ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamkumbuka Uthman ibn Abi Talha. Aina Uthman ibn Abi Talha? Yuko wapi jamaa yangu? Yuko wapi Uthman ibn Abi Talha? Yuko wapi? Analetwa Uthman ibn Abi Talha. Alipofikishwa mbele ya uso wake mtukufu wa daraja, Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini, Uthmani anamtazama Mtume Muhammad, Mtume anamtazama Uthmani, akamwambia ya Uthmanu, ya Uthman, unakumbuka, kumbuka ulizungumza mie huyu ufunguo sintoufikia. Maneno yako hayo uliyazungumza, nilikwambia wewe, kaifa bika idha kana almiftahu biyadi adauhu fi yadi man asha. Unasemaje hiyo siku mie ufunguo nitakuwa na mamlaka nao, nitakuwa mimi ndio ninatoa amri, huyu ufunguo achukue huyu, huyu ufunguo achukue huyu. Sasa hiyo siku ikifikia hiyo siku utakuwa wewe Uthman.
Akajibu Uthmani maneno yake ambayo yameandikwa katika vingi vitabu vya Kiislamu, laqad zallat quraishu yawma idhin wa hana, hiyo siku Makuraishi watakuwa ni wanyonge na madhalili. Wao utaupata huyo ufunguo kwa njia zipi? Jeshi tunalo, silaha tunazo, vyote tunavyo, uchumi upo, vipi mimi nashindwa kuelewa utaupata ufunguo vipi? Tayari Uthman ibn Abi Talha kisha mpa jibu Mtume, ma hiya illa ayyam, siku zimekatika. Mtume anakuja tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 8, anaingia ndani ya Maka, kisha akaingia ndani ya msikiti mtukufu, anamuuliza Uthman ibn Abi Talha, nileteeni Uthman ibn Abi Talha. Alivyoletwa Uthman ibn Abi Talha, Mtume anamuomba ufunguo. Leo ufunguo Uthman akawa ameuchukua ufunguo, akafungua Al-Kaaba. Alivyofungua Muhammad sallallahu alayhi wasallama raka fiha rak'atayn, anasujudu, anasali rakaa mbili, shukran lillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, baada an manna Allahu alayhi, baada Mwenyezi Mungu kumwezesha kufungua mji mbora, mji mtukufu, mji wa Makka. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anauona uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam una furaha, una bashasha. Tayari Mtume kisha maliza kusali raka mbili. Falamma hamma bil khuruj, anatoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mguu wake unafika katika abu daibabil Kaaba, kizingiti cha mlango wa Al-Kaaba. Mungu anateremsha aya ambayo itasomwa katika maharibi, itasomwa katika mimbari za Waislamu, misikiti ya Waislamu miaka na miaka, haitaondoka ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza mafunzo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa wewe Muislamu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Mungu anawaamrisha nyie Waislamu, ya'murukum, anawaamrisha rudisheni amana kwa wenye nazo. Ndugu Muislamu, ukichunguza aliyomnyima ufunguo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa mushriki, ni mshirikina, si Muislamu, hana mila ya Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtukufu wa daraja, anamwamrisha mbora wa viumbe, anamwamrisha kiongozi wa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia rudisha amana kwa wenye nayo, hata kama ni kafiri, hata kama si Muislamu, hata kama mchangii mila, sheria hamchangii, lakini unalazimika kurudisha amana kwa wenye nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aina Uthman, yuko wapi Uthman? Wanamuonesha Uthman huyo. Walivyomuonesha Uthmani, Mtume akamwambia khudhuha ya Bani Shaiba, enyi kabila la Uthmani Bani Shaiba, chukueni huyu ufunguo, khalidatan talida, huyu ufunguo utakaa milele na milele. La yanzauha minkum illa zalim, yeyote atathubutu kuwadhulumu na kuuchukua huyu ufunguo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha Waislamu, rudisheni amana kwa wenye nazo, na anatuamrisha sisi tuzirudishe amana hata kwa wale ambao hatuchangii dini na mila, turudishe amana. Usipori vyake kwa sababu vyake, kwa sababu hamchangii mila. Usidhulumu kwa sababu sheria hamchangii. Una haki ya kutekeleza amana kwa yoyote. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kullu umuri aljahiliyati tahta qadamaya hadhi, yote yaliyotendeka kabla mie sijapata utume, yote yaliyotendeka kabla sijazaliwa, yote yaliyotendeka kabla sheria mie sijapata, yote tahta qadamaya hadhi, yote yako chini ya kikanyagio changu hichi, illa al-amana, isipokuwa uaminifu, isipokuwa uaminifu. Fa innaha muaddatun baina al-barri wal-fajir, uaminifu unatekelezwa kwa mchafu na Muislamu, unatekelezwa kwa mwaminifu na kafiri, unatekelezwa akiwa ana haki yake kwako wewe Muislamu, una haki ya kurejesha amana yake, una haki ya kurejesha. Lilamanati mayadinun fasiha, majalatun fasiha wa mayadinun kathira. Amana hiyo ambayo tunaizungumza ina nyanja nyingi ndani ya Uislamu.
Amana hiyo ambayo tunaizungumza ina viwanja vingi na nafasi nyingi ndani ya Uislamu. Moja katika hizo nafasi kubwa, adhamuha kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, kubwa ni lile neno ambalo unalisikia, kukubali ya kuwa Mungu ni mmoja, kukubali amri za Mwenyezi Mungu zitendeke, sheria ya Mwenyezi Mungu ikuhukumu, kulikubali hili neno na kulipenda hili neno tauhidi, ambayo ndiyo itikadi yako wewe Muislamu, itikadi yangu mimi, itikadi aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain, ndiyo itikadi bora itakufikisha katika ufalme. Innal aqidata niddu lil hayati fa in da'at fa kullu hayatin ba'daha adamu. Itikadi hiyo ambayo tunaizungumza ndiyo uhai na ndiyo mfumo wa maisha. Ukipoteza wewe Muislamu, fakulu hayati ba'daha adamu, basi ufahamu ya kuwa huna uhai, ufahamu ya kuwa haya maisha haya huna nayo wewe, ufahamu hilo ulitambue kama Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, hilo neno ambalo Mtume alikuja nalo, hilo neno ambalo Mtume alikuamrisha uliheshimu, ulipende, ulitukuze, ulinyenyekee, ulikubali. Wewe Muislamu, hilo neno hilo ndiyo bitaka, ndiyo kama cheti chako, ndiyo kama kadi yako ambayo itakufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kama visa ya kukufikisha katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atarbiyatu amanatu ibadallah, malezi ni amana kwa kila Muislamu. Malezi kwa mtoto ni amana, malezi kwa mke wako ni amana. Utaulizwa wewe Muislamu, utaulizwa wewe Muislamu. Yatafute majina bora, wakabidhi watoto ambao unawazaa zawadi ambayo alikupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wape majina bora, ni amana takuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi imraa ra'at at-tayra yut'imu tayran fahannat ila alwaladi fitratan. Huyo ndiyo mama ambaye katajwa katika Qur'ani. Siku moja anapita barabarani, anamuona ndege anamlisha mwanae, anamuona ndege jinsi anamdonoa donoa mwanae kama kumuondoa uchafu hivyo. Tayari mama anatamani kumpata mtoto. Alipotamani kumpata mtoto, anamuomba Mungu na kuomba mtoto, Allah, wewe ndiyo muweza wa kila jambo. Alivyotambua ya kuwa ndani ya tumbo kuna mtoto, akamwambia Rabbi, Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, Mwenyezi Mungu ambaye wewe kila kitu una ujuzi nacho, una nguvu zaidi ya vyote, na kuomba na nakufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtoto mfanye kuwa muharrara, ay khalisan laka, huyu mtoto afanye kazi zako pekee, huyu mtoto afanye kazi za dini yako, huyu mtoto ambaye yumo ndani ya tumbo langu. Huyu ni mama wa Maryam Hanna, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma wada, amezaa. Alipozaa yeye alihisi ya kuwa mtoto atakuja kuwa mwanamume afanye kazi ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko Palestina, Masjidul Aqsa, akafanya kazi humo. Lakini kamzaa mtoto mwanamke. Huyu mtoto akawa amemfanya huyu mama kidogo ahisi ya kuwa kazi za Mungu hazitotendeka. Akamwambia Mwenyezi Mungu, laisa dhakaru kal untha, mwanamke na mwanamume mbona hawalingani? Nashindwa jinsi nitamdelekeza nimlazimishe afanye kazi ndani ya nyumba yako, nashindwa. Lakini akalifahamu hili ni jambo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ni lake ambalo linaitwa katika ilmu ya dini ibadat musayyara, ibada ambazo au vitu ambavyo Mungu kakulazimisha na yeye hana yoyote anaweza akaingiza mkono katika haya mambo yake, kama kuzaliwa mweusi, kama kuzaliwa nchi fulani, kama kuwa pasi fulani. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumpanga jina mtoto, hili ni lako ibada mukhayyara, ni ibada ambayo Mungu kaikupa. Mama wa Maryam akalitambua hili, akasema akimwambia Mungu, wa inni samaituha Maryam, hivi leo namuita mwanangu ni Maryam, ay khadimatu rabbi, huyu jina lake ni mfanyakazi wa nyumba yako, mfanyakazi wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana hiyo wanayoitumia wengi katika vitabu vya kidini. Ndugu zangu Waislamu, anakuja mtu kwa Amirul Mu'minin Umar Alipofika kwa kiongozi Umar ibn al-Khattab wa maahu ibnihi, na mwanaye kijana anamvuta, twende kwa kiongozi, kwa kweli mimi hii haya maisha sina subra, sina uwezo wa kuyavumilia, sintokubali kwa kweli. Wanafika kwa Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin anawatazama, akawa ameambiwa na huyu mzee, ya Amira al-Mu'minina, inna hadha ibni yahuquni, kiongozi wa Waislamu, mwanangu huyu hanitekelezei haki kama mzazi wake. Huyu mwanangu huyu ni jambazi, huyu mwanangu huyu ni muovu, huyu kijana. Amirul Mu'minina anawatazama kijana, akamwambia kiongozi wa Waislamu, ya Amira al-Mu'minina, alaysa lilibni ala abihi haqqun, hivi mtoto hana haki kwa mzazi wake? Akamwambia bal huquq wa adhamuha thalatha, ana haki nyingi lakini tatu ni lazima na Mungu akauliza hivi tatu. Kiongozi wa Waislamu alivyomaliza kumzungumza kijana, kijana akamwambia ni zipi hizi tatu? Kiongozi wa Waislamu anamwambia la kwanza, haki kwanza kabisa ya mzazi kwa mwanaye, ikhtiyaru lahu husnul um, kumchagulia mtoto, kumchagulia mama mzuri, kumchagua mama mzuri, sio mama mzuri wa uso tu. Ndiyo, kama utapata uzuri wa uso na uzuri wa roho vyema zaidi, mama mzuri ambaye ana uzuri wa roho. Akamwambia ufanye hivyo. Akazungumza akisema, la pili ambalo ni katika haki za hawa watoto, ikhtiyaru lahu husnul ism, kumchagulia jina lizuri mtoto. La tatu, walimahu shay'an min kitabillah, kumsomesha maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto akamtazama Amirul Mu'minin akamwambia, min hadhi thalatha lam tatawaffar wala wahid, tatawafar wala wahida, katika matatu hayo ambayo wamezungumza hata moja hakunitekelezea baba yangu. Ama ummi fahiya zinjiyatun sauda, mama yangu ambayo unamsikia ambaye kanizaa mimi ni mtu ambaye ni zinjia, ni mtu ambaye ana kirangi ambacho hakiridhishi. Mama huyu ambaye alinizaa mimi ni majusia, ana dini ya kuabudu moto, ndiyo dini yake. Alimnunulia ishtaraha fi suq, baba yangu alimnunua sokoni akamfanya kuwa mke na ndio amenizaa. Ama ismi fasamani juan wa huwa nawu min anwa'i sarasir, huyu baba aliniita jina mimi nikawa naitwa mende. Huyu si mzee, huyu hakunitekelezea haki kubwa katika zile ambazo amezungumza. Ama kitabu Allah, ama kitabu cha Mungu hajawahi kunisomesha hata herufi. Majina ni amana na malezi ni amana ambazo atatuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, lilamana fi majalatun fasiha, nyanja ni nyingi za amana. Una haki, mfumo wote wa maisha ni amana. Mungu atakuuliza wewe Muislamu, kuuza na kununua, kukopa na kurehini ambavyo tunazo vinatuzunguka, majirani, marafiki, mke ndani, watoto ndani, hivi ni amana. Atatuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqawlu amanatu ibadallah, ndugu yangu Muislamu, kauli yako ni amana, atakuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usithubutu hata siku moja ukaja kuzungumza kile ambacho una ujuzi nacho wewe Muislamu, usifanye hivyo, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usithubutu kuzungumza kile ambacho huna ujuzi nacho. Inna as-sam'a, hakika masikio, wal na macho, wal fuada na roho katika aujuhi tafasiri, na akili katika aujuhi tafasiri. Wamefasiri wanachuoni wamoja wakasema almuradu bilfuadi huwa alaqlu, malengo ya fuadu ni akili. Wengine wakazungumza malengo ya fuadi ni roho. Mungu kazungumza vyote hivi, mtaulizwa nyie Waislamu. Usithubutu kuzungumza kile ambacho huna ujuzi nacho katika dini. Zakara mashayikhuna anna al-araba fi jahiliyatihim kanu yamaduna ila rajulin yuqalu lahu Amir ibn Darb al-Udwani. Tusomesha wamezungumza sana, wakatuelimisha wakisema hapo kabla mtume hajazaliwa Kulikuwa utundu, kulikuwa maisha mazito, kulikuwa ufisadi, kulikuwa tabia chafu chafu. Waarabu mpaka wakawa wameshindwa, mfumo wa maisha ukawa unawapeleka kwingine kabisa Waarabu. Na amezungumza Ahmad Shauqi, nasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami والخلق يفتك أقواها بأضوافهم كالأسد في الغاب أو كالحوت بالبلم أخوك عيسى دعا ميتا فقام له وأنت أحييت أجيالا من الرمم. Mtume umetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna uchafu na fujo katika jamii yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama umetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamii, society, jamii yako ina vurugu hiyo, mwenye nguvu anapora au anavunja haki ya yule dhaifu. Wanaumana binadamu kama samaki ndani ya maji au kama minyama ndani ya misitu, walikuwa na hiyo tabia, lakini umekuja umewabadili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Waarabu mtume hajazaliwa walikuwa na mtu ambaye kanu yamaduna ilaihi fi jahiliyatihim, walikuwa wanamtegemea wakimuona ya kuwa ndio atatatua matatizo yao. Kabla hapo mtume hajazaliwa alikuwa kama ndiyo mufti, alikuwa kama hakimu, alikuwa yeye ndiyo mtu ambaye akizungumza jambo asikike. Amir ibn Darb al-Udwan huyu mmoja katika waliochaguliwa na Waarabu, walimridhia wakampenda, lakini baina al-ashiyati wa duhaha ameshakaa tayari katika hichi kiti chake, hichi cheo chake. Waarabu wanatoka Yemeni wanamletea mtoto, wanamwambia ya Amir, ujida bainana tiflu lahu alatani, ewe Amir, kuna mtoto amezaliwa, kiongozi wetu, mufti wetu, kuna mtoto kazaliwa. Huyu mtoto ana sehemu za siri ya mwanamke na sehemu ya mwanamume, sehemu mbili za siri ya mwanamke sehemu na sehemu ya mwanamume. Wanuridu an nuwarithahu, na tunataka kumrithisha huyu mtoto, baba yake kishakufa, tunataka tumpe vyake. Anuwarithuhu ala annahu dhakar am au nuwarithuhu ala annahu untha, tumrithishe kama mwanamume, tumpe haki ya mwanamume, kwa sababu mtume kabla hajaja wanamume walikuwa wanachukua vyote katika mirathi. Alivyokuja akawaambia na wanawake wana haki ya kurithi, tumrithishe kama mwanamume, tuwe tumempa vyote katika mali za baba yake, au tumrithishe kama mwanamke, tumnyime katika mali za baba yake. Huyu Amir anawatazama hii masala, hili suala, hichi kitendo hichi hakijawahi kumtokea Amir. Sawa kweli ni mufti, sawa kweli ni kiongozi wao, sawa kweli alikuwa akiwatatulia matatizo yao, lakini bado hichi ni katika mustajadat, ni jambo lipya ambalo linamfikia Amir ibn Darb al-Udwani. Tayari anawatazama watu wametoka Yemeni, wanahitaji wapate jibu, jawaban shafian kafian, jibu ambalo litawafanya watosheke, liwatosheleze wao. Amir ibn Darb al-Udwani anawaambia, mtakaa hapa, nitakuwa na kuhudumieni mpaka siku nitatizama katika vitabu nipate jibu, mpaka siku nitapata katika vitabu vyangu. Amir ibn Darb al-Udwani anakaa siku ya kwanza, anakaa siku ya pili, anakaa siku ya tatu, anakaa siku ya nne. Wa kullu yawmin kana yuqaddim lahum dhabiha, siku zote hizi alikuwa akiwachinjia mbuzi anawapa kwa sababu ni wageni wake. Wanukrimu dhaifana madama fina wanutbi'uhu alkaramata haythu mala. Ni tabia nzuri ya Waarabu walisifika nayo, walikuwa na tabia ya ukarimu wao. Ndugu zangu Waislamu, Amir ibn Darb al-Udwani anawachinjia mbuzi mmoja kwa siku moja mpaka siku 40 zilivyokatika. Yule mlinzi ambaye alikuwa akifanya kazi kwa Amir ibn Darb al-Udwani anakuja kwa Amir, anamwambia ya Amir, qad akala dhuyufu ghanamak, wale wageni wamemaliza mbuzi zako kwa kuzila, zimeteketea kwa kweli, ujio wao umekuwa ni shida kwetu. Amir ibn Darb al-Udwani anamwambia idhhabi lirai al-ghanam, wewe nenda tuwe ni mchunga mbuzi ukachunge mbuzi. Huyu ambaye alikuwa akimchungia mbuzi ni mwanadada anaitwa Suhaila. Huyu ni mwanadada anaitwa Suhaila. Ndugu zangu Waislamu, Alivyoambiwa na Amir hili neno ambalo lilimfanya apatwe na mshangao, akawa amemtazama bosi wake. Bosi wangu, mimi nimekuzoea, bosi wangu tumeishi, sikuwahi kupata hata siku moja unanipa jibu kama hili zito na kavu, sijawahi kupata. Sasa una nini? Una tatizo lipi? Bosi akamwambia, hata nikikwambia we unanisaidia nini? Akamwambia, niambie, kama sina la kukusaidia, usharikuka fil buka, nitashirikiana na wewe katika kulia. Akamwambia, ya Suhaila, mimi unaniona niko mahmuman, nina simanzi, nina vitu ambavyo vinasumbua kichwa changu. Hawa wageni ambao unawaona wako hapo wamemleta mtoto ambaye amezaliwa na ala mbili, sehemu mbili za siri, sehemu ya mwanamke na sehemu ya mwanamume. Wayuriduna ayuwarithu, na wanataka wamrithishe kwa sababu ni sheria, ana haki ya kupata, ana haki ya kupata kwa baba yake, lakini kama ni mwanaume na kama ni mwanamke hatopata. Sasa mimi hilo jibu sina. Suhaila akamtazama akamwambia, ya Amir, aina ant atbi alhukma almabal, bosi wangu Amir, uko wapi? Ungechukua umuhukumu huyu mtoto wakati anakwenda katika haja ndogo. Mtazameni huyu mtoto akienda katika haja ndogo, mtazameni, je, atakwenda haja ndogo kupitia sehemu ya siri ya mwanamume? Ikiwa ni hivyo, atakwenda kwenye sehemu ya siri ya mwanamume, ni mwanamume, na ikiwa atakwenda kwenye sehemu ya siri ya mwanamke, ni mwanamke. Haiwezekani kamwe yende haja ndogo kupitia sehemu mbili zote, kwa mwanamume na kwa mwanamke. Dunahu khartul qatad, ni vigumu kabisa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Suhaila amemwambia bosi wake jambo ambalo lilimfanya afurahi, akamwambia laqad farajtihi anni ya Suhaila, Suhaila, umenitatulia matatizo, umeniondolea matatizo ambayo yalikuwa yananitibu, yalinifanya nikose raha, nikose amani, umeniondolea matatizo. Alivyokwenda akawapa jibu Amir ibn Darb al-Udwani, anawapa jibu. Alivyowapa jibu Waarabu wametosheka na jibu la Amir ibn Darb al-Udwani. Tayari Amir amemaliza, lakini Imamu al-Auza'i yualliqu ala hadhihi al-qissa, imamu wa Uislamu, imamu wako wewe Muislamu, imamu wangu mimi, imamu katika wasomi wakubwa, anakuelimisha, anakupa mawaidha, anakupa darasa wewe Muislamu, akikueleza hadha mushriku, huyu ambaye alikaa siku 40 bila kuwapa jibu Waarabu ni mshirikina huyu, hamchangii naye mila, yeye sheria yake siyo yako wewe Muislamu. Alikaa kimya, anashindwa kuambia hata uongo hawa watu, na hataraji uongo kwake si dhambi, hataraji kuingia peponi, hataraji, hauogopi moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauogopi moto wa Mwenyezi Mungu, hauogopi moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu Amir.
Wewe nani wewe? Sawa.
Lakini amekaa kimya siku 40. Fakaifa biman yarju aljannata wa yakhafu fakaifa biman yarju aljannata wa yakhafu an-nara. Vipi mtu ambaye anataraji kuingia peponi, Muislamu huyo, vipi mtu ambaye anaogopa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athubutu kuzungumza kile ambacho hana ujuzi nacho? Wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basar wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usithubutu wewe Muislamu kuzungumza kile ambacho huna ujuzi nacho. Inna as-sam'a wal basar wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, ndugu mwaminifu, usipori vya watu kwa madai ya kuwa huyu ambaye ninayempora mimi na yeye hatuchangii mila na sheria na dini. Usifanye hivyo, utakuwa umegonga sheria. Usithubutu kuwatusi watu na kuwatuhumu, sio uaminifu na sio amana ya Muislamu. Naam, tuko katika nyakati nzito, tuko katika siku nzito Waislamu, Siku ambazo inaonekana Muislamu dini yake ni kama kaa la moto. Ndiyo, hatujakataa, lakini Muislamu ajitahidi arudi katika sheria, ajitahidi arudi kuusikia ule wito aliyopiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: enyi mlioamini, la takhunu Allah, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuvunja amana, msifanyie khiana na mkamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam khiana. Hivyo mkifanya mtakuwa mmezifanyia khiana nafsi zenu, watakhunu amanatikum wa antum la ta'lamun, mtakuwa mmefanya khiana kwenu, lakini hamna hizo habari. Usifanye khiana. Binadamu ni binadamu, kauli yako utaulizwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulioyazungumza yote utaulizwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qulu linnasi husna, uzungumze na uambie watu maneno mazuri. Naam, wakati ni mzito kwa wale ambao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wawe ni wenye kutekeleza sheria. Binadamu afahamu ya kuwa hivi ambavyo hii jamii ambayo tunaishi ndanimo, hii jamii ambayo inatuzunguka ni jamii nzito, tunalazimika kuirudisha katika sheria aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Idha kunta kariman wasafuka biannaka musrif, jamii ambayo ukiwa wewe mtoaji sadaka wanakuita wewe unafanya israfu, unajionesha. Idha kunta haliman wasafuka biannaka dhaif, ukiwa mpole masikini wanakuita ya kuwa wewe umezaliwa, wewe ni dhaifu, huna nguvu. Wa idha kunta afuwan wasafuka biannaka ajiz, na ukiwa unatoa samahani wanakuita wewe huna uwezo wa kudai haki zako. Hii ndiyo jamii imetuzunguka. Kumbe sote tusifike na amana, tuweze kufika katika malengo, tuweze kufika katika yale aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Ndugu yangu Muislamu, anatambulika mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa ambao wanategemewa katika ulimwengu wa Kiislamu, Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Huyu ni imamu ana vingi alivyovisema ndani ya sheria aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Alikuwa akiwaelimisha Waislamu na yuti ahada min tulabi, na alikuwa kila siku akiwaelimisha anawapa ijaza kama vyeti, watu waondoke wakafungue masomo kwingine kwa sababu wameshapata elimu. Hivyo ilikuwa mtu akitaka kufungua halaqah masomo aidha vikao vya elimu, ni lazima yende akasome kwa Imamu Hanifa. Ilikuwa watu wanakuja kwake wanakaa wanaelimika miaka fulani, kisha Imamu Abu Hanifa anawakabidhi vyeti wanaondoka. Fakana yubqi ahadan min tulabihi, alikuwa akimbakiza mmoja katika wanafunzi wake ambaye anaitwa Abu Yusuf. Huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa wakubwa wakubwa mno. Imamu Abu Hanifa akawa anawagawia wengine, ikawa ni ada yake, mpaka Abu Yusuf likamkwaza hili jambo. Kwa nini watu wanakuja wanaondoka, mia hanipi cheti, nimefanya nini? Ninakosa lipi mie? Kwa nini iwe mimi? Kwa nini anitendee hivyo? Kwa nini asinitekelezee haki? Abu Yusuf lile jambo lilivyomkwaza akawa ameumwa siku moja. Alivyoumwa Abu Yusuf, subhanallah, Imamu Abu Hanifa anazipata habari ya kuwa ambaye ni mwanafunzi wake mkubwa, thumma zarahu, anamtembelea mwanafunzi wake. Alipomtembelea akamtazama mwanafunzi wake, akawa amehuzunika kweli kweli, akatoka nje akalisema jambo, akalisema neno ambalo liliwafanya watu walinukulu walipeleke kwa Abu Yusuf Abu Hanifa. Akasema, la in mata hadha alghulam, huyu kijana wangu akifariki, huyu kijana akiondoka, itakuwa elimu yangu imeondoka. Nimemuweka, kuntu adakhiruhu li nafsi, nilikuwa namuweka mimi aje siku nitafariki dunia, akichukue hichi kiti awaelimishe wanafunzi ambao watakuja kwenye masomo yangu haya, kwenye harakati hizi, vikao vya elimu. Ikawa imamu amelitamka hili jambo, kisha ameondoka. Wamemfikishia habari wanafunzi wenzake Abu Yusuf. Walivyofikisha habari kwa Abu Yusuf, alivyopona akawa amekwenda kufungua Masomo yake watu wakimuuliza anawapa kauli ya Imamu Abu Hanifa, wakienda kulichunguza ni kweli kabisa alisema. Imamu Abu Hanifa hana habari. Alipouliza katika halaka yake, kikao chake cha elimu, alipouliza imamu yuko wapi, ana hali gani mwanafunzi wangu? Wakamwambia mwanafunzi wako kishapona na hivi amefungua masomo mapya anawafunza Waislamu. Imamu Abu Hanifa akawa ameona si vyema na si vizuri amwachie mwanafunzi wake ende kule, anachukua mbinu za kumrudisha mwanafunzi wake. Akamwambia mwanafunzi mmoja katika wanafunzi waliokuwa wamekaa mbele yake, akamwambia kum ilaihi, simama nenda kwake, ukifika kule wasalhu mas'alata al-ghassala, umuulize maswali ya mfuaji nguo, mwambie ya kuwa dhahabtu ila al-ghassal, nimekwenda kwa mfua nguo nikampelekea nguo yangu, nilivyoifikisha hiyo nguo ikawa amenichaji au ameniambia nitalipa dirham 10, nikawa nimekubali. Nilivyokubali ikawa huyo mfuaji nguo akawa ameiiba hii nguo. Nilivyorudi sikumkuta, namtafuta simuoni, kumbe ameiba hii nguo. Baada burhati min zaman, baada ya nyakati kadhaa akawa ametubu, amerudi na kuniletea nguo yangu. Muulize sasa, je, ana haki ya kulipwa huyu mfuaji nguo au ana haki ya kulipwa? Na ikiwa atakwambia ana haki ya kulipwa, mfahamishe ya kuwa amekosea, na ikiwa atakwambia ana haki ya kulipwa, mfahamishe ya kuwa amekosea. Zote hali mbili itakuwa ni kosa, hajapatia jibu. Kijana anaondoka anakwenda kwa nani? Kwa mfuaji nguo. Kijana anaondoka anakwenda kwa Imamu Abu Yusuf, anakwenda kwa mwanafunzi wa Abu Yusuf. Alipokwenda kwa mwanafunzi wa Abu Yusuf, alipokwenda kwa mwanafunzi Abu Yusuf ambaye ni mwanafunzi wa Imamu Abu Hanifa, akawa amemuuliza hilo swali. Abu Yusuf akamwambia ana haki ya kupewa pesa kwa sababu alishatubu na toba inasamehe madhambi yaliyotangulia. Akamwambia umekosea. Akamwambia hana haki kwa sababu ni mwizi. Akamwambia umekosea. Kijana akawa amerudi kwa mwalimu wake Abu Hanifa. Alipofika kwa mwalimu akakaa chini, akamwambia nimefikisha ujumbe. Abu Yusufu akawa amefikiria ili suala litakuwa limetoka kwa mjuzi, na hatuna mjuzi kabambe, mjuzi mkubwa katika mji wetu wa Kufa ambao ni mji huko Iraki. Kufa mji ambao ni mkubwa katika miji ambayo ilizungumzwa ndani ya Uislamu, ndani ya tarikhi ya Kiislamu. Ikawa amelazimika Abu Yusuf kwenda kwa Imamu Abu Hanifa. Alipokwenda kwa Imamu Abu Hanifa anashindwa kutoa salamu Abu Yusuf, anaona aibu. Anashindwa kukaa chini Abu Yusuf, anaona aibu. Imamu kiongozi wa Waislamu ambaye ndiyo mwalimu kwa huyo wakati Abu Hanifa anamwambia laqad raja'atka almas'alatu alghassala ya Aba Yusuf, maswali ya mfuaji nguo yamekurudisha kijana wangu Abu Yusuf. Anamwambia ndiyo. Akamwambia ya Aba Yusuf, kana min almafrud, kijana wangu, ilikuwa wewe umuulize aliyokuuliza, je, aliiba hiyo nguo hajaifua au aliiba baada ya kuifua? Ina maana kama aliiba hajaifua hiyo kanzu, alijifulia mwenyewe. Lakini kama aliiba ameshaifua, ina maana aliikufulia wewe, kama ni nzuri akawa ameiba. Ikiwa ameiba hajaifua, bado hajaifua, basi hana haki ya kupewa kwa sababu alijifulia mwenyewe. Lakini kama aliiba ameshaifua, alikufulia wewe, na una haki ya kumpa pesa zake. Akamwambia kijana wangu, inna tayra la yumkinu an yatira qabla an yuraish, kijana ufahamu ya kuwa ndege haiwezi karuka kabla haijaota mbawa, haiwezekani. Imamu Shafi anamsifu mzee wake, anamsifu Imamu Abu Hanifa katika diwani yake, diwanu Imamu Shafi, akimsifu akisema laqad haza albilada wa man alaiha Imamu almuslimin Abu Hanifa fama bil mashriqaini lahu nadhirun wala bil maghribaini wala bikufa. Jamani, elimu ya huyu imamu imetanda na imezagaa sehemu zote za nyote mfahamu hilo, mashariki na magharibi, elimu yake imefika Na kadhalika. Hakuna ambaye ana uwezo wa kusimama mbele yake azungumze ya kuwa mimi ni mwalimu dhidi yake na kadhalika, na magharibi hivyo elimu yake imetanda na ikafika. Huyu ni Imamu Abu Hanifa. Uaminifu unahitajika, uaminifu katika majumba yetu yanahitajika, uaminifu sisi na wake zetu unahitajika, uaminifu katika biashara zetu unahitajika, uaminifu katika ndoa unahitajika kwako wewe Muislamu. Usitoke nje ya ndoa, usithubutu kufanya khiana ukatoka nje ya ndoa, ni makosa na ni kuvunja sheria aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Ukifanya hivyo na kuponda haki ya mke wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama awe wakili wa mke wako. Mtume amezungumza, inni uharriju haqqa dhaifaini yawm alqiyama, mie ndiyo mtetezi wa haki za madhaifu wawili siku ya Kiyama. Amana kwa wafanyakazi wa ndani inahitajika, uwe mwaminifu wakiwa wamemaliza kazi zao, au una kazi fulani unamfanyisha kazi mwingine, unampa kibarua mwingine na amekitekeleza, ni lazima umpe haki yake. Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi, thalathatun la yukallimuhum Allah wala yuzakkihim, watu watatu hawatozungumza na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama wala hatowatukuza. Rajulun baa hurran fakala thamana, mtu ambaye amemuuza mtu ambaye yuko huru, si abdi, sio esclave, kisha ukamchukua ukamuuza sokoni ukala na pesa yake, wewe utagombana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili ni mtu ambaye utiya bi thumma ghadar, amepewa kitu cha Waislamu akihifadhi, amepewa kitu apeleke msikitini, amepewa kitu asimamie mali za Waislamu au kazi za Waislamu, kisha akafanya khiana. Huu ni mtu ambaye akagombana na Mungu. Na mtu wa mwisho, rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yutihi ajra, mtu ambaye alimleta mfanyakazi, mfanyakazi akamfanyia kazi, alipomaliza kazi yake kisha hakumpa haki yake, huyo mtu atagombana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulul kalami yunsi ba'dahu ba'da, maneno marefu yanachangia. Tulul kalami yunsi ba'dahu ba'da, maneno marefu yanachangia mengine kusawilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale ambayo tumeyazungumza tuwe wa kwanza wa kuyafuata. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Shukran Sheikh.
Naam.
Shukran. Naam, kwa niaba ya ndugu zangu wasikilizaji na vile vile waandalizi wa kipindi hiki, sina budi wa ila kuzitangulize tu kuzitoa shukrani za dhati kwa wasia wako huo na kuonesha umuhimu wa amana kwa katika umma wa Kiislamu.
Naam. Naam.
Napenda tu kuuliza, naona muda wa magharibi, kama tutaweza kuwa na dakika kama 2-3 za kujibu maswala, kwa sababu tuna maswali kama matatu yameshajitokeza, kama muda utaturuhusu
Naam. Karibuni inshallah, nikiwa nitawezeshwa na Mwenyezi Mungu kuyajibu.
inshallah. Na shukran. Swali la kwanza linasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Sheikh kwa waadhi wako huo. Swali linasema Allah subhanahu wa ta'ala alituambia kwenye Qur'ani kwamba aliwapa amana ya Qur'ani,
Naam. Naam.
aliwapa wanadamu amana ya Qur'ani, aliwapa viumbe vingi alivyoviumba, lakini mwanadamu akakubali kuipokea.
Naam. Naam. Naam.
Mwanadamu akakubali kuipokea
Naam.
kitabu kitukufu ambacho ni Qur'ani.
Naam.
Sasa ni vipi Muislamu anatakiwa kutekeleza amana hiyo?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wamezungumza wanachuoni ya kuwa amana alipewa binadamu na akaikataa, na kadhalika na Mwenyezi Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula.
Sisi tumeipa amana milima na mbingu. Inna aradna al-amanata ala samawati, tulipa amana mbingu na milima na ardhi kadhalika, tulipa amana, vikakataa kupokea, lakini binadamu aliipokea. Vilivyokataa ni vitu ambavyo ni milima na mbingu na ardhi, lakini binadamu alipokea. Wanasema jahulun, ni mjinga katika kutekeleza hii amana, na kadhalika ni dhalumun, na yeye ni mdhulumati kwa sababu haitekelezi ile amana vilivyo. Hii ndiyo tafsiri aliyezungumza Imamu Razi katika tafsiri yake Tafsiru Razi, wallahu ta'ala a'lam. Na amana ameizungumza Imamu Dhahabi katika maneno yake, amesema ni amana ya ahkamu taklif. Ahkamu taklif, hiyo amana ndiyo kaizungumza Imamu Dhahabi. Amezungumza ahkamu taklif ni tano: alwajibu walharam wasunna walmakruhu walmubah. Yani wajibu ni kama kusali na saumu na nini, na haram ni kama zina na kunywa pombe na kuwatapeli watu na vingine, na sunna ni kama kufunga siku ya kwanza na kusali rakaa mbili kabla ya wakati umeingia msikitini. Makruh ni kama kuingia msikitini na mguu wa kusoto na kadhalika. Mubah ni kama kitu ambacho unakifanya huna dhambi wala sawabu. Kama hivi mkao wenu mkijitazama mlivyokaa hapo, mtakuta kuna umoja amechagama na kutakuta kuna mwingine amefanya nini, hakuchegama. Hii mikao si kwamba mnaipatia faida, lakini mna faida. Kwa hiyo amana ni zile ahkamu taklifi ambazo zinaiongoza sheria ya Kiislamu, wajibu na haram na sunna na makruhu na mandubu. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam Sheikh. Naam, swali linalofuatia naona linatoka kwa ndugu yangu Alhaji Ramadhan kutoka maeneo ya New York.
Naam.
Karibu Sheikh Ramadhan.
Naam. Naam.
Ndio.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mara nyingine tena.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, swali langu ilikuwa kisa cha watu wawili walikopeshana pesa kwenye soko. Hiyo soko za kwenye soko za zama za zamani, unaona kuna soko zingine zinalema kama wiki kwa mara moja kwa wiki au zingine mara moja kwa mwezi, na ilikuwa pembezoni ya bahari.
Ndiyo. Naam.
Sasa huyo mwenye anachukua pesa kwa mwenzake, ule mwenye anataka kumpatia pesa akamwambia, sasa mimi nakubali kukupatia pesa, nataka uniletee shahidi mwenye atakuwa shahidi kwa hii kukopeshana tu pesa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ule mwenye alikopesha pesa akasema sina shahidi wowote, lakini shahidi wangu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ndiyo.
Akasema hey, akamwambia sawa, kama huna shahidi unasema Mwenyezi Mungu ndio shahidi wako, basi akiba yako iko wapi ya kuonesha kama utanirudishia pesa zangu?
Ndiyo. Naam.
Akamwambia sina akiba, sina nani yote ya kuacha rehani, Mwenyezi Mungu peke yake ndio rehani yangu.
Naam.
Ule mwanampatia pesa na sasa hivyo unasema hivyo, kama unasema Mwenyezi Mungu ndio atakuwa shahidi wako na Mwenyezi Mungu ndio ni kama sasa vile rehani yako, mimi sina shaka na kuchukua hizo pesa.
Naam. Naam. Naam.
Kaonekana kama wiki na kuja ndio atamrudishia pesa. Huyo alichukua pesa anaikaa ngambo nyingine ya bahari, anapasha kusafiri anakwenda nyumbani kwake.
Naam.
Wiki nyingine ndio atachukua boti wakutane tena kwenye soko ampatie pesa zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa inafika hiyo wiki ya kufuata, ule mwenye kuchukua pesa iko tayari, alishapata pesa zake na nia yake anataka kuchukua boti iende amrudishie pesa zake. Sa ubovu wa bahati, penye alifika bahari penye atachukua boti akachelewa, akakutana boti zote zilishakwenda,
Naam. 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 Ndiyo.
akakuwa na matatizo ya kusafiri kwenda kumkutana mwenye alimkopesha pesa amrudishie pesa zake.
Naam.
Sasa mwenye alikopesha pesa yeye anamchunga mwenzake kwenye soko.
Naam.
Soko likakuwa, watu wote wakakuja, akaangalia maboti mpaka boti ya mwisho ikafika, akauliza, bwana, kule penye mnatokea hakuna boti lingine? Akasema hii ndio boti ya mwisho, hakuna mtu mwingine mwatakuja.
Naam.
Mpaka soko ikamalizika, wote watu wakaenda.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Ule mwingine mwenyewe alikopesha pesa akachunga akachunga kweli mpaka na soko ikamalizika. Akasema sasa mimi nitafanya namna gani? Mwenyewe tulikopeshana pesa simuoni. Na yule mwenyewe alikopesha pesa akaona balaa, akasema nitafanya nini?
Naam. Naam.
Akaona ana la kufanya, Akaona kimti, maana kikuni,
Naam. Naam. Naam.
akasema Mwenyezi Mungu, wakati nichukua hii pesa, wewe ndio ulikuwa nani shahidi, na wewe ndio niliweka kama sasa vile una nani sasa, na unaona sina uwezo wa kusafiri kwenda kumrudishia mwenye pesa.
Sahihi. Naam. Naam.
Akakamata zile pesa, akapasua kile kikuni, akaziweka ndani, akaandika na kibarua kidogo, akamwandikia na ule pesa, akasema Mwenyezi Mungu, kwa ufalme wako na uwezo wako nilichukua hii pesa, wewe ndio ulikuwa shahidi, naweka hii pesa kwenye bahari na kuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu zako na uwezo wako mfikishie mwenye nazo.
Ndio. Naam. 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 Naam.
Akaitupa baharini.
Naam. Naam.
Sasa ule mwingine kule iko na mngojea, akaona siku inakwisha, nisha kuwa jioni, anataka kwenda ile kutaka kwenda hivi, akaona kimti kinapita kwenye maji,
Naam.
akakiogota, akasema acha niogote hata hiki kimti, pengine taenda kwenda nyumbani tupige hata chakula, juu na mwanamke wake anamgoja kule penye atatoka sokoni alete riski wa kule.
Naam.
Kufika nyumbani, mke wake akamuona anakuja na mikono wazi, akasema namna gani leo hapakuwa soko?
Naam.
Akasema hapana, kwa ndugu yangu nilipatia pesa, lakini naona hakuonekana, sijui kitu gani kilifika. Akasema basi ni ya Mwenyezi Mungu, alikuwa na matatizo. Akampatia kile kikuni, akasema basi chukua ikuni, pengine piga hata uji kidogo tukule. Mke wake akapasua ile kuni, akaona mna pesa ndani, akamwambia mwangalia, kuna pesa humu ndani ya kikuni.
Naam. Naam.
Kusoma kuangalia pesa, akutana na barua, ikakutana ni ule mwenyewe alikopesha pesa, akamwandikia barua, akawa na mie utanisamehe, nilikuwa nakuja kuletea pesa zako, lakini nikosa usafiri, nikaweka hii pesa kwenye maji, nikamwomba Mwenyezi Mungu, isi alikuwa shahidi akufikishie amana yako.
Naam. Naam.
Ule bwana akatoa kweli ni ajabu hivi.
Naam.
Sasa ile wiki ingine ikakuja, ule mwenye alitupa ile pesa kwenye bahari akakuwa hana uhakika, akakuja na pesa ingine wiki ingine, ende akamuona, amuulize kama alipata na kama hakupata amrudishie pesa zake tena.
Naam.
Wakakutana tena kwenye soko, akamuuliza bana, ulipata ama nilikuwa nakuja kuambia yule wakati sikupata matatizo ya kusafiri, nilikuwa nakuletea pesa yako.
Naam.
Akamwambia hapana bwana, ile amana yenye ulituma nilipata. Sasa shemu alipatia hiyo swali, akatuuliza sasa mwisho wa hicho kipindi akasema, katikati ya watu wawili mwenye iko na imani zaidi ya mwingine ni wa wapi?
Naam.
Ndo swali langu hilo. Ni ule mwenye alikopesha pesa au ule mwenye alirudisha pesa ndo mwenye imani zake ni ngumu?
Ndio swala lako.
Ndo swali hilo.
Ndiyo.
Sijui kama naeleweka hapo.
Nimekuelewa.
Haya.
Lakini kabla ya kila mwenye kuuliza ana nusu ya jibu, kaka yangu.
Haya. Na mimi hiyo jibu ilikuwa huyo shemu
Kila ambaye anauliza, kila ambaye anaulizaga duniani huwaga ana nusu ya jibu. Malaika walimuuliza Mwenyezi Mungu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, duniani unataka kuweka kiumbe ambacho kitafanya ufisadi na kimwage damu. Walikuwa na nusu ya jibu kwa sababu walionaga majini. Wa alaikum salam. Walionaga majini jinsi yalifanya ufisadi. Sasa nakuomba nusu ya jibu unisaidie. Hicho kisa kiliwahi kuwa
Gisi nasema hivyo, hicho kisa ni gisi nazungumza mbele, ilikuwa ni msikitini, shehe alitupatia hiyo kisa, na mwisho wa kisa akatupatia hiyo swali, akatuambia na wapatia sasa vile mtihani, kesho siku tutarudia, mnaambie nani alikuwa na imani kusani. Kama sasa hivi alituuliza swali hakutupatia jibu, akatuuliza swali hivi, nani mwenye iko na imani zaidi ya hivi?
Sawa sawa.
Sasa pengine hapa tapata jibu na tutarudia msikitini, itanisaidia kumjibu hiyo shehe swali alituuliza.
Naam. Sawa sawa, umefanya vizuri. Siku yoyote ambayo utakutana na shekhe umuulize kiliwahi kuwa, lakini mimi nitakujibu hivi.
Naam.
Imani yoyote ya mtu kuwa mwaminifu na nani hauwezi ukamjua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alisema attaqwa hahuna, imani iko katika vifua. Kwa maana hiyo, ukitaka yeyote katika walimwengu, shekhe yoyote, msomi yoyote akwambie huyu ni mwaminifu na huyu sio mwaminifu, utakuwa umemlazimisha kitu ambacho hakupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu amesema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm Usizungumze kile ambacho huna ujuzi nacho. Inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika vyote hivi ambavyo tumezungumza, macho na masikio na nini, utaulizwa. Kwa maana hiyo mimi kumjua mwenye yuko na imani katika watu wawili sijui, na hayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu alitaka, kitu ambacho haukijui uzungumze kuwa sijui. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Na kusikia hapo visu unasema, lakini kwangu naona swali ni kama wote wako na imani. Sheikh alitaka kuniambia ni nani mwenye iko na imani. Unaona imani zinapishana, zinakwenda zinapanda. Wote ni kizani, wote wana imani, lakini alitaka kusema ni nani ana zaidi ya imani ya mwenzake. Hakusema nani mwenye ana imani au mwingine mwenye hana imani. Alitaka kusema nani mwenye ana.
Huyo wa zaidi ndo sijui mimi sasa. Na Mungu alisema usizungumzaje kile ambacho ujuzi nacho.
Haya.
Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Haya, nashukuru sana Sheikh.
Naam.
Naam. Shukran Sheikh kwa jawabu hilo. Ningependa kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Twaha Sulaiman kutoka maeneo ya Quebec, na yeye vile vile ana swali.
Naam. Naam. Naam.
Karibu.
Hamna.
Naam.
Naam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Salim, barakallahu fik.
Wa iyyakum ya akhi.
Naam. Shukran Sheikh Umar kwa fikra yako nzuri ya kumwomba shekhe wetu narudi kwenye line, maana wengine hapa tulikuwa na shauku abaki nasi tuzidi kupata faida zaidi kutoka kwake. Kwa kweli darasa lake lilikuwa lizuri sana, lenye kuvutia sana, na akalipanga kwa ufanisi wa hali ya juu, na nimependa mtiririko wa maneno yake na nasaha zake nzuri alivyozipanga, mashaallah. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na tunakushukuruni sana kwa kutuletea shekhe wetu katika ukumbi wetu adhimu wa Kiswahili Halaqah. Binafsi ninayo furaha isiyokuwa na kifani na nimefarijika sana kwa kumsikiliza shekhe wangu, rafiki yangu mpenzi Sheikh Abubakar kwa darasa lake nzuri ambayo tuwasilishia siku hii ya leo. Na ni fakhri kubwa sana kwangu kwa kuona vijana ambao tumekuwa nao toka udogoni na tukishirikiana katika kutafuta na kuchota elimu kutoka kwa mashehe mbalimbali, leo hii wametokea kuwa vitegemeo vya jamii. Na furaha yangu yazidi zaidi pindi ninapowaona juhudi zao zazidi zaidi katika kuutumikia Uislamu. Na waombea kwa Allah awape umri mrefu, awazidishie moyo wa subra wa kukabiliana na changamoto zinazopatikana katika ulinganiaji wa dini hii tukufu ya Uislamu.
Amin.
Kwa kweli kwa siku ya leo sina swali, ilikuwa tu ni kwa sababu ya kumpongeza shekhe wangu, rafiki yangu Sheikh Abubakar na kumpa moyo katika kazi ngumu hii ya kuzagaza Uislamu. Namalizia nikisema shukran Sheikh Abubakar, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jazaa wa hayakumullah, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa iyyakum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi. Naam.
Naam, Sheikh wangu umenikumbuka.
Naam. Naam. Sijakupata vizuri ndugu yangu.
Taha Suleiman.
Aiwa, Twaha Suleiman, mashaallah. Min ashata sami, nakukumbuka vizuri.
Naam, shukran Sheikh. Tumefurahi sana yani.
Ya Allah khair. Na mimi nimefurahi zaidi kunipa wito ala karimi da'watikum wa husni dhanni bi akhikum. Naam.
Wallahi tumefurahi sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kuona Allah kakupa fiqhu din ala fahmi salaf al-umma, ma laha min ni'ma, ma laha min karama, ma laha min fadl. Alhamdulillah.
Jazakumullah khair. Naam.
Naam, wa iyyakum ya Sheikh.
Naam. Naam.
Naam Sheikh, tunashukuru kwa ndugu kwa kutoa shukrani hizo kwa Sheikh.
Vile vile tutakuwa na swali mbili ambazo kwamba zimesalia. Swali la kwanza naona linatoka kwa ndugu yangu Msaba akiwa maeneo ya Dallas. Karibu, laini yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza natoa shukrani kwa shekhe kwa ukumbusho wake mzuri aliotufikishia siku ya leo. Mwenyezi Mungu akulipe kwa kazi ngumu ambayo unaifanya kutuelimisha watu ambao kama
Amin. Sote. Sote.
swali langu shekhe, nimesikia katika darasa la leo ukizungumzia kuhusu amana ya wazazi wana jukumu la kuwachagulia watoto wao majina mazuri.
Naam.
Nasikia ya kwamba huko Warabuni hata wale ambao si Waislamu wanaitwa kina Abdallah, kina Abu Bakri. Sina uhakika, nitaka kufahamu kutoka kwenu nyie ambao mnipitia kwamba hizo habari ni za ukweli, na ikiwa kwamba ni ukweli, haya majina yanakuwa ni ya Kiislamu ama ni ya mila?
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa kama ni ya mila, ni majina gani ambayo ni ya Kiislamu? Hilo ni swali langu la kwanza, sehemu ya kwanza swali langu.
Naam.
Sehemu ya pili ya swali langu sana kwa sisi ambao tunatoka Burundi.
Naam. Ndio.
Kupitia kwenye hilo swala la majina, ukiingia kwenye maana ya majina ya Kirundi, kuna baadhi ya majina ambayo yana maana nzuri pia, Ndikumana, Nduwimana na kadhalika.
Naam. Naam.
Sasa kutakuwa na tatizo ikiwa kama Muislamu atachukua jukumu la kumpa mwanae majina kama hayo, mtu aite mfano Ndikumana, Abasi ama Ndikumana, hivyo majina ya Kirundi.
Naam.
Ndio kwa maswali yangu mawili hayo.
Kwa kweli nchi ambayo nilisomea emo sikuwahi kuona kafiri ambaye ana kama mwananchi wa hiyo kama Saudia, sikuwahi kumuona. Na kutoka kumuona si kwamba hayuko, wallahu ta'ala alam. Lakini tu ningekujibu swala lako la pili, niingie moja kwa moja, ni kuwa majina ya Kiislamu ni yale yenye maana nzuri, na ndiyo maana kuna majina ya Kiarabu Mtume aliwalazimisha watu wayabadili. Mtume alilazimisha watu wayabadili. Na kuna majina ya Kiarabu ambayo yalileta ukorofi hata katika tawala za makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo?
Naam.
Nakusikia Sheikh.
Naam. Na kuna majina ya Kiarabu ambayo yalileta ukorofi wakati wa makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Wakati wa Umar ibn al-Khattab kuna mtu alikuwa anaitwa Mut'ib ibn Harith an-Najashi, ametajwa katika vitabu vya adabu mara nyingi. Mut'ib ibn Harith an-Najashi, Mut'ib katika Kiswahili, katika lugha ya Kiswahili ni watachoka, watachoka. Huyu mtu alimchosha Umar ibn al-Khattab, alikuwa akitukana watu, alikuwa akinilio, anawatusi watu, anawatusi watu mpaka akawa anawatungia na kuwatusi watu mashairi mabaya mabaya. Kuna mashairi yake yalionekana akisema taafu alkilabu dariyatu luhumahum wa taakulu min ka'bin wa aufin wa mahsharihim. Ili kabila anamtusi mtu wa kabila fulani, ili kabila mbwa hazito wala siku wanakufa na zitakuwa zinakula makabila mengine kama Auf na Nahshar na mengine. Anawaambia ili kabila la huyu jamaa yuko anamtusi mwenzake, lakini kiongozi wa Uislamu Umar hakuwa anajua kama ni tusi hilo. Akasema kafa lu'man wa su'an biman ta'kulu al-kilaba lahma ajallu al-qaumi mautahum. Kwa kweli ni mkosi na ni udhalili mtu kuliwa na mbwa baada ya kufa. Watu wazuri ni wale wenye kumstiri maiti wao. Aliposema hivyo, kuna mtunzi wa mashairi alikuwa anaitwa Hassan, akajibu akisema ya Amir al-Mu'minin, amemtusi bali amethubutu hata kumkojolea. Anakusudia hawa siku watakufa hata mbwa zitawala, kwa sababu wamechacha wako wanatembea. Je, siku ya kufa itawala hiyo mbwa? Amirul Mu'minina akenda akamvamia Mut'ib ibn Harith an-Najashi, akamuuliza we ni nani? Akamjibu akisema Mut'ib ibn Harith an-Najashi, mimi naitwa Mut'ib, yani naitwa watachoka, mtoto wa Harith an-Najashi. Akafika anasema ni kweli jina lako limezidi akili yako. Kwa maana hiyo majina mabaya ni yale yenye maana mbaya. Mfano kuna mtu anaitwa Kagenda Karidoga, hili ni jina mbaya. Na kuna mtu Mkiarabu anaitwa jina ambalo halifai kabisa, lenye maana mbaya. Na Waarabu huwaga wana majina mabaya mabaya. Lazwa, hili ni jina libaya, hili ni jina libaya, na mengine ambayo ni mabaya zaidi. Wallahu ta'ala a'lam.
Shukran Sheikh, umeeleweka. Allah akulipe kwa msaada wako huo.
Naam.
Naam. Naam Sheikh, shukran kwa ufafanuzi huo.
Naam.
Swali la kufuatia nimetumiwa message inasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Sheikh kwa darasa lake lizuri sana, tumwombea kwake Allah kila la khair. Tunapenda kufahamu, je, kufikisha salamu ni amana?
Amin.
Ikiwa umeambiwa uwafikishie Waislamu kisha ukufikisha kwa makusudi, yani bila udhuru wowote, je, nini hukumu yao katika Uislamu? Swali la pili inaendelea, ikiwa mtu atakupa ujumbe mbaya,
Swali la kwanza kabisa, kwanza kufikisha salamu kwa nani?
naona ni kwa Waislamu,
Kufikisha salamu kwa Waislamu, je, inajuzu au haijuzu?
na ndio, yes, una hukumu gani katika Uislamu?
Ndio suala.
Ndio
Ndio.
niendelee ama unataka kujibu hilo kwanza?
Lakini nimeelewa ina hukumu gani katika hiyo.
Naam. Swali la pili nasema, ikiwa mtu atakupa ujumbe mbaya wa
Naam.
kusababisha chuki na mzozano baina ya Waislamu, je, ikiwa nitafikisha ujumbe huo, nina hukumu yangu katika Uislamu?
Naam.
Nini hukumu yangu katika Uislamu? Ndio swali.
Ndio. Suala la kufikisha salamu warid
Naam.
lilipatikana katika Uislamu, si kwamba ni jambo ambalo ni lipya, lilipatikana katika Uislamu. Kuna mtu anaitwa Hubayb ibn Adi alimtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko Makka na Mtume yuko Madina. Alikuwa amekamatwa na makafiri, akatoa salamu. Alipomaliza kutoa salamu ndo akatoa na mashairi yake ambayo alisema walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana fillahi masrai. Akamaliza mashairi yake kasida tawila. Kwa hiyo kutoa salamu, kufikisha salamu inajuzu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikishiwa salamu na wale ambao walikuwa wamehudhuria katika nini, katika maktali Hubayb ibn Adi. Hichi ni kitu warid, hichi ni kitu warid, na wengi wanazungumza hata katika vitabu wakiwatolea salamu Waislamu ndani ya vitabu vyao, na wote wameshakufa. Kad mata qaumun wama matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwat. Vitabu vinaandika salamu na wenye vitabu walishakufa. Kwa kufikisha salamu ni jambo ambalo sio kwamba ni bid'a, ni jambo lilipatikana ndani ya sheria. Alaika salamullahi minni tahiyatan ila an taghiba shamsu min haythu tatlai. Huyu ni mmoja katika wasomi wakubwa wakubwa.
Naona nategemea swali lilikuwa linakusudia hukumu ya huyo mtu ambaye kwamba hakufikisha amana, si kwamba ni hukumu ya
Kufikisha salamu kwa yule ambaye aliyomtumia,
ndiyo ama yule ambaye hakufikisha.
la shaka ni kufikisha amana.
Naam.
Halo? Yoyote hatofikisha amana anaingia katika ile hadithi ambayo ni hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu anasema thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyama rajulun ba'a hurran fa akala thamana wa rajulun utiya bi thumma ghadar wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajra. Yani mtu ambaye aliuzisha mtu yuko huru kisha akala pesa yake, na mtu ambaye alipewa kitu akifikishe kisha akafanya nini, akafanya khiana, sawa akukifikisha au alikipeleka pangine au alikila mwenyewe. Hii yote ni khiana na atagombana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam, shukran Sheikh. Namba mbili ya swala ya muulizaji huyo huyo alikuwa anaulizia kuhusikana na ikiwa mtu umepewa ikiwa mtu atakupa ujumbe mbaya kwa kusababisha chuki na mzozano baina ya watu ya Waislamu, je, ikiwa nitafikisha ujumbe huo, nini hukumu yangu katika Uislamu?
Afwan. Ndiyo. Naam. Yoyote atafikisha ujumbe mbaya na yeye ameunga maovu. Mwenyezi Mungu amesema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidizaneni katika mema na ucha Mungu, lakini msisaidizani katika mabaya. Haya ni mambo ambayo yako marfudun fil islami batata.
Wallahu ta'ala alam. Haikubaliwi ndani ya dini yetu mtu wa kufikisha message mbaya, sawa tusi, sawa mengine mabaya ambayo yamo ndani ya barua na wewe unayajua kama yamo ndani ya barua. Hayo yote hayaruhusiwi ndani ya Uislamu. Wa min thumma, hata makafiri wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakufikisha mabaya dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan alikuwa ni katika watu wanamchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anaitwa na mfalme wa kafiri, alimuuliza vipi huyu ambaye anayedai utume alishawahi kusema uongo? Abu Sufyan akasema hajawahi kusema uongo. Amezaliwa katika familia gani? Akamwambia amezaliwa katika familia sharifu. Akatoa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa kafirun yawma idh. Kwa hiyo wakati ni kafiri Abu Sufyan na hamtaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe Muislamu ufikishe mambo mabaya kwa Muislamu mwenzako? Hili ni jambo ambalo halimo ndani ya sheria yetu. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam, Sheikh. Shukran Sheikh kwa upambanuzi huo. Naona tungemalizia na ndugu yangu Sheikh Swaleh Risasi, na yeye vile vile ana swali. Karibu Sheikh
Naam.
Swaleh, uko wazi.
Naam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayaka Allah ya Saleh.
Shukran, shukran ya ustaz. Kwanza nataka kutoa shukrani zangu kwa shekhe wetu kupoteza muda wako hali ya kuwa mko katika hali nzito huko nyumbani.
Jazakumullah khair.
Kwanza tunakupeni pole nyote kwa jumla na matatizo ambayo yanakumbeni hivi sasa. Mwenyezi Mungu akunusuruni na waepusheni na matatizo ambayo mnayo huko nyumbani inshallah.
Inshallah. Amina. Amina. Naam.
Swala langu kidogo litakuwa nje la maudhui, sijui kama itakuwa kuna uwezekano kuuliza au la, sababu ni nje ya maudhui kidogo
Uliza kama nitakuwa nalifahamu. Naam, sal.
inshallah. Pako hii aya Mwenyezi Mungu anatuzungumzia ndani ya Qur'ani kwamba tukiombea wazazi tunaombea dua na Mwenyezi Mungu anusuru wazazi wetu kama jinsi walivyotulia wangali wadogo, walivyotulia tungali wadogo, yani ile warhamhuma kama rabbayani saghira. Sasa swali langu lilikuwa ni hili.
Naam.
Je, kuna ndugu alikuwa aliuliza swala hilo katika siku zinaisha. Sasa kidogo nikawa kidogo niko na wasiwasi mimi mwenyewe binafsi kwanza, yani kwamba ndugu yangu alikuwa aliuliza swala, alikuwa alimuuliza shekhe kuhusiana na kulelewa na mzazi asiyekuwa wako, kama unaweza kumtendea na yeye wema.
Naam.
Shekhe alijaribu kumjibia vilivyo na shekhe alishukuriwa kuhusiana na hilo jambo. Sasa katika dua ya kumwombea mzazi ule mzazi mlezi, je, na yeye anastahili kuombewa dua kama jinsi ambayo dua tunamwombea mzazi mwenyewe, mzazi ambaye kaza
Mzazi muovu, mzazi mlevi unakusudia na yetu dua.
ndiyo
Khudh minni ilma ya Saleh. Nisikilize. Mzazi anabaki kama mzazi maadama Mwenyezi Mungu alimweka ni mzazi.
ndio
Hiyo moja. Ala, ndani ya Qur'ani kuna nafasi alimuheshimu mzazi wa Mtume Mwenyezi Mungu alimuheshimu mzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahma kufrihi, japokuwa alikuwa kafiri.
Allah
Mtume alizaliwa na baba anaitwa Abdullah. Huyu baba alikuwa na wakaka wane, wawili walipataga Uislamu, wengine wakawa makafiri wawili. Yaani Waislamu ilikuwa ni Abbas na Hamza.
ndio
Kisha makafiri ilikuwa ni Abu Talib ambaye ni babake na Ali na Abu Lahab. Hawa wane hawa ndio wakaka wa baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Wakati Abu Talib alikuwa mkaidi dhidi ya dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alituma message, lakini hii message ilikuja kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu anamheshimu Abu Talib japokuwa ni kafiri, anamheshimu bado ni kafiri na ataingia motoni, lakini akabaki anampa cheo cha uzazi Abu Talib kwa sababu ni baba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani kaka wa baba yake.
naam, sallallahu alaihi wasallam,
Naamu bimakami naami, yuko nafasi ya baba. Mwenyezi Mungu anasema tabbat yada abi lahabi wa tab, ameangamia Abu Lahab na malengo yake.
ndio,
Hii aya kila Muislamu anaifahamu, ameangamia Abu Lahab na nini na malengo yake.
naam,
Lakini ukitazama katika sheria nyingi Mungu alikuwa anamwambia kul kul kul.
Wakati walikuja makafiri wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunataka umwabudu Mungu wetu, waungu wetu huyu mwaka, na sisi tutaabudu Mungu wako mwaka ufuatao. Mwenyezi Mungu aliwaambia kul, waambie, kul ya ayuhal kafirun, waambie enyi makafiri, la abudu ma ta'budun. Sura inafahamika. Wakati makafiri walikuja kumuuliza, huyu Mungu wako hana, washirikina wanamuuliza Mtume, huyu Mungu wako hana baba, hana mama, hana mtoto? Mwenyezi Mungu aliwaambia kul huwa Allahu ahad. Lakini wakati Mungu yuko anazungumza na mzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kafiri, na hata la yakula nasu inna Muhammadan yusiu al-adaba ma'a walidi, ili watu wasije wakasema Muhammadi anamkosea mzazi wake adabu. Akawa amesema tabbat yada abi lahabi wa tab, hakusema qul tabbat yada abi lahabi wa tab. Kwa maana hiyo haki ya mzazi bado iko pale pale, japokuwa ni kafiri, haki za huduma na nini na kumlindia heshima yake, lakini kumlingania inahitajika. Ama akiwa fajir, yani mzazi mbaya, ni lazima umuombee dua maadama ala qaidi alhaya, maadama ala qaidi alhaya, unamwombea dua Mwenyezi Mungu muongoze baba yangu au mama yangu, ili upate ushahidi vizuri. Lamma aslama Sa'd ibn Abi Waqqas, wakati alisilimu alikwenda kwa mama yake, mama yake akamwambia, ya Sa'd, samitu annaka qad zammamt, nimesikia kuwa wewe umejitupa katika Uislamu. Sa'd akasema bal aslamtu muslim. Akamwambia, ya Sa'd, alaysa alislamu yahuthu almar'a an yakuna barran biwalidayhi, hivi Uislamu haumuhimizi mtu kuwa mwema kwa wazazi wake? Akamwambia naam ya umma, ndiyo. Akamwambia amuruka ya Saad, nikuamrishe ewe Saad. Akamwambia muri ya umma, niamrishe mzazi wangu. Mzazi akamwambia amuruka antatruka dina Muhammadin, na kuamrisha uache dini ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa la astazillu wala akulu ta'aman hatta amuta ja'i'a, wala sintoingiaga kwenye kivuli wala sintokula chakula mpaka siku nitakufa na njaa. Saad ibn Abi Waqqas akamwambia lau kunti tamlikina mi'ata nafsin, ungelikuwa unamiliki nafsi 100, fatamutu nafsan nafsan ma taraktu dina Muhammadin. Hichi ni kisa warid ambacho kimezungumzwa katika nini? Katika sira za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati alivyokwenda kwa Mtume anamhadithia hichi kisa, alimwambia ya Rasulullah, niombee kwa Mola wako an yashraha sadra ummi, yani akipanua kifua cha mama yangu kiweze kukubali Uislamu. Tizama dua. Na kuna hadithi ambayo ilipokelewa na kuna maneno yalipokelewa kwa masahaba walikuwa wakiomba hii dua, wanaombea wazazi wao, Mwenyezi Mungu waongoze wazazi wetu. Ama baada alhaya, ama akisha kufa huyu mzazi, japokuwa alikuwa Muislamu lakini muovu, una haki ya kumwombea Mwenyezi Mungu anyatajawaza an sayiatihi, Mungu asitazami yale makosa yake amsamee, asitazami yale makosa yake amsamee, ili upate vizuri. Amr ibn al-As alikaa chini anaomba, Allahumma inna lana fi ajwafi al-maqabiri aba'an wa ummahat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat, Allahumma anis fi tilka al-biqa'i wahshatahum warham Allahumma tahta thara ghurbatahum warhamna Allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi. Ni kitu kiko warid kumwambia mzazi aongoke madama yuko hai, na baada ya kufa Mwenyezi Mungu ayavuke yale makosa yake, asiyachukulie uzito, yeye ni binadamu. Hayo utakuwa umepatia sheria. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam, shukran Sheikh, nashukuru kwa ufafanuzi huo. Nategemea Swaleh ameelewa.
Naam, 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 shukran, shukran.
Naam. Sababu ya hali ambayo kwamba iliyo huko nyumbani, tungependa tu kumalizia. Naona kuna ndugu yetu Sheikh Ali Nduwimana naye vile vile ndio ana swali, ningemkaribisha na tuweze kufungia hapo ili tumwachie Sheikh tumpe nafasi ya kupumzika pia.
Naam. Naam.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayaka Allah ya Ali.
Shekhe wangu, Mwenyezi Mungu wallahi akupe pepo bwana,
Sote inshallah.
na atusamehe sote ambao tumekusikiliza kwa siku hii ya leo.
Sote inshallah.
Swali langu ni aya ile ambayo ulizungumza kwa ufupi
Naam.
ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayempa mtoto mtu.
Naam.
Kwa hiyo Mungu anampa mtu mtoto.
Naam. Naam.
Na anampa anayetaka mwanamume na anampa anayetaka mwanamke au ampe mapacha.
Naam. Naam.
Nilimsikia mtu anasema kwamba shaa ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu na shaa za kufata ni za mwanadamu. Wewe ndiyo uamue unamtaka mwanamume au unamtaka mwanamke.
Naam.
Wakati kuna aya ambayo inazungumza wa idha bushira ahaduhum bil untha, kama mmoja wao wakati ule wa ujahilia alikuwa akipewa habari nzuri ya mwanamke, basi anatenda maovu tu baada ya hapo, yani au amuue mtoto au ampige kwenye ardhi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tufafanulie kidogo, yani hizo shaa ni kweli ni baina ya Mungu na mja au zote ni za Mwenyezi Mungu, kwamba yeye ndio anamchagulia?
Naam. Naam. Hiyo fasira ni hiyo aya ameifasiri Abu Shahata ambayo ndiyo mwalimu wa Dr. Nasa. Nilisoma kitabu chake kinaandikwa Al-Fawaid, amefasiri anasema ya kuwa hii ni mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna binadamu yoyote anaweza akaingilia hii mashia. Na akaleta mfano, kuna mitume ambao walizaa watoto wanamume na wakatamani kupata wanawake, lakini hawakupata, kama Mtume Ibrahimu alayhi salam. Na kuna mtume alizaa wanawake hakupataga wanamume na akatamani kupata wanamume. Mtume Lut alayhi salam anasema au ila rukni shadid, basi ningelikuwa na ruknu au nguzo ambayo nitachegamia iweze kunisapoti katika hii vita ambayo ninayo na hawa watu wa fisadi. Na kuna mtume ambaye hakuzaa kama mtume nani, Mtume Yahya. Na kuna mtume ambaye alichangia wanawake na wanamume, yuzawiju dhukrana wa inatha, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama binadamu akifanya ijtihadi, akifanya sababu, hawezi akafikia ndani ya mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubadili au kuweka kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yasha. Mashi'atul Khaliq al-Bari wa sanatuhu wa qudratullahi fawqa ash-shakki wat-tuhami. Naam.
Jazakallahu kulla khair. Ndio maana nakupenda shekhe wangu.
Habaka Allah kama ahbabtana.
Sote hapa Sheikh tunashukuru sana kwa kweli kwa waadhi wako wa leo. Hatuna la kulipa ila tuzidi kuombea kwa Allah azidi kuwekea wepesi katika kazi ambayo kwamba unaifanya ya dawa hapo nyumbani na hivi sasa kote ulimwenguni.
Naam. Amin. Naam.
Kwa kweli tutakuomba radhi kwa sababu muda tumechukua kwako naona ni muda mrefu, na
Hamna shida, hamna shida.
inshallah. Shukran Sheikh.
Na afwan pia na naam.
Ningependa kwa leo tukomee hapa ili na wewe muda uweze kupumzika huko nyumbani, hali ambayo kwamba huko nyumbani hairidhiki.
Ndio.
Ima tu kuomba utupe dua, tufunge kikao chetu hichi, tuombe Waislamu huko nyumbani ili Mwenyezi Mungu awarahisishie.
Ndio. Inshallah. Kabla ya dua, taqaddamu bishukri walimtinan ala karimi dawatikum wa husni dhanni bi akhikum. Allahumma inna lana fi ajwafi almaqabir aba'an wa ummahat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat.
Amin. Amin.
Allahumma anis fi tilka albiqa'i wahshatahum warham allahumma tahta thara ghurbatahum. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu anta Allahu la ilaha illa ant fi samai arshuka wa fi kulli makanin rahmatuka wa sultanuka tu'ti wa tamna wa takhfid wa tarfa wa anta Allahu la ilaha illa anta al-a'azzu al-akram. أرجعت موسى إلى أمه ورددت يوسف إلى أبيه وجمعت ليعقوب بنيه وأنت الله لا إله إلا أنت الحي حين لا حي وجهك أكرم الوجوه وعطيتك أحسن العطايا واسمك الأعظم أعظم الأسماء وأنت الله لا إله إلا أنت لا رب غيرك ولا شريك معك. نسألك اللهم بمحمدك كلها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم هذا جهدنا فارض عنا، اللهم هذا جهدنا فارض عنا، اللهم هذا جهدنا فارض عنا. صلى الله على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.